Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa ITAKUWAJE, iliyoandikwa na mtunzi Sadala JA. Nambari zake ni 0744 811 453 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba hapa tuko katika episode ya 8, lakini huko kwenye application ya SMX app imefika mbele kabisa, mwisho kabisa, na unaweza kuipakua application hiyo Play Store ukaenjoy mwendelezo wa simulizi hii inaitwa ITAKUWAJE. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 7 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Prince Jabiri alikuwa amestaajabu kuona kwamba kumbe siri hii dada yake Princess Failuna alikuwa amemwambia mtu mwingine tena ambaye ni mtumishi wake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix. Anisia, muda ule kuna jambo ulizungumza hatukulisikia vyema mara baada ya Jabiri kuzungumza, sijui ulisemaje muda ule? Alifungua ukurasa mpya kabisa Princess Failuna mara baada ya utulivu kupatikana. Ni kweli kabisa dada, kuna jambo nilikuwa nimesema. Alizungumza vile na kuweka kituo na alikuwa anamtazama Jabiri na kisha aliendelea. Naombeni niondoke naye mgonjwa nyumbani kwetu, itakuwa ni salama zaidi kwake kuliko kuendelea kubaki hapa. Alizungumza vile Anisia. Nimekula kiapo cha maisha, endapo nitanyanyua kinywa changu kuzungumza siri hii, basi kaka Jabiri, naomba ukate ulimi wangu kabisa nikiwa hai. Alizungumza vile Anisia. Jabiri alimtazama kwa hasira sana binti huyo, lakini hakuwa na uwezo wa kunyanyua mkono wake na kutekeleza kile ambacho alikuwa anawaza. Nafsini alikuwa anashusha pumzi ndefu na kisha wote walikaa kimya kwa muda tu kufuatia kauli ile. Hakuna aliyekuwa amezungumza chochote zaidi ya kutazamana bila kutoa majibu tu. Mkanipatia mimi huyo mgonjwa na imani kabisa atakuwa salama. Sidhani kama kuna mtu anayeweza kuja kukagua kwetu kule, japo sio mbali sana na hapa kwenye ufalme. Nakuomba sana mwana mfalme Jabiri, naomba niamini, mimi sio mtu mbaya kabisa kama ambavyo nadhania, wala sina nia mbaya kabisa na hili. Laiti kama ningelikuwa na uwezo wa kukufungua moyo wangu walau kwa sekunde tatu tu uone, basi ningekuonyesha namna gani ambavyo maneno yangu hayaongopi kabisa. Tafadhali sana mwana mfalme, kwa kukusaidia wewe pamoja na dada binti mfalme hapa, naombeni mnipatie mimi kazi hii kwa sababu naimudu. Alizungumza pale kwa hisia kali kweli kweli Anisia, na huku macho pamoja na sauti yake ilikuwa inatoka kwa mikwamo na kuzuia kilio hivi. Princess Faulina alinyanyuka kwenye kiti na kisha kumsogelea Anisia. Alimfuta machozi madogo ambayo yalikuwa ameshaanza kumtoka na kisha akamtia kifuani na kumkumbatia hivi. Machozi yako na imani kabisa kwamba siku moja nitayafuta kwa zawadi kubwa sana ambayo hii itakufanya uwe mtu wa heshima katika ufalme huu. Sio kwamba eti kisa umejitoa muhanga kunisaidia. Hapana Anisia, wewe ni mtumishi wangu mwaminika na kujua nje ndani kabisa. Ndani na nje kuwa na wewe sina shaka kabisa kuwa na wewe. Nalia tu kwa sababu unachukua jukumu mzito sana Anisia. Potelea mbali dada. Yapo mambo mengi sana ambayo umenisaidia na siwezi kuruhusu kabisa kuona macho yangu ya kuona unataabika. Na vipi nitatumia lugha gani kuutuliza moyo wangu ilhali najua kabisa kwamba kuna mambo mema mengi tu ambayo umeshawahi kunifanyia? Hapana dada, hata kama jambo hili ni zito kiasi gani, sijali kabisa, naomba mzigo huu niupokee mimi kutoka kwenu nyinyi. Alimkatiza kauli vile Anisia. Princess Faulina alikubali kwa kutingisha kichwa. Maneno ya Anisia yalimjaza ujasiri mno. Mwana mfalme Jabiri pia naye akajikuta akiwa amesimama na kusogea pale kwenye kiti cha Anisia. Alimgusa na kisha alizungumza. Nimekuelewa sana we dada. Unaonekana ni mwanamke shupavu sana ambaye unahitajika kuwapo katika uongozi. Unadhibitisha kwamba wanawake wanaweza. Sawa, na mimi pia nitakulipa fadhila siku moja, lakini tumalize kwanza hili. Alizungumza pale Jabiri kuwatoa katika mawazo yale mazito ambayo yalikuwa yamewatanda kwa muda ule, na huku yalikuwa yanachochewa na huzuni ambazo alikuwa nazo. Kila mmoja alimwonea huruma sana mwenzake kwa sababu jukumu hilo lilikuwa ni zito mno. Hapo akili na fahamu zao zikawarudia. Walifuta machozi na kisha wakatulia wakiwa wanamtazama Jabiri tu. Dada zangu, kwa muda huu na imani itakuwa ni rahisi kwenu kutoka. Dada wewe utapita lango kuu kuwapoteza maboya utakaokuwa wanatufuatilia, na sio tutapita lango la nyuma ambako mara zote walina ulinzi kabisa. Mimi pamoja na Anisia tutaongozana, nitamsaidia kumbeba Imran naye ataniongoza nje kuelekea kwao. Kwa njia hii kama kuna watu watakuwa wanatufuatilia, wakikuona tu wanatoka na watatoka na kufuatilia. Kwa hivyo upande mmoja utoka wazi kabisa, hakuna ambaye atakuwa anatufuatilia. Kwa hivyo sisi tutaondoka vizuri kabisa bila kuonekana. Alizungumza vile Jabiri kwa sauti ya chini hivi. Hapo umezungumza pointi ya muhimu sana. Sawa, hatuna muda wa kupoteza.
Mimi wacha sasa nichukue farasi haraka niondoke na walinzi wote hapo nje. Nyinyi mtoke haraka kama ulivyosema. Kwa kufanya hivyo hakuna mtu ambaye atashtukia mchezo. Jabiri, wewe ni kichwa sana unajua, eh? Akili yako inafanya kazi kwa haraka kweli kweli. Halafu na umbo dogo sana kuliko hata akili yako. Sawa basi jichungeni, hakikisheni hamvurugi plani, sawa jamani? Alizungumza vile Princess Failuna na kwa alikuwa anamjibu kwa kumtingishia vichwa vyao. Princess pale pale bila kuchelewa muda aliingia chumbani mwake na kisha aliganda kwa sekunde kadhaa na kisha alitoka akiwa amevalia mkoti mrefu mwekundu hivi. Mimi ndio natoka hivyo jamani, eh? Lakini Jabiri, fanya haraka sana urudi kwako, namjua yule kaka yule. Hajiishia hapo, atakufuata tena yule. Alisisitiza vile na kisha alitoka haraka. Jabiri alichungulia kupitia wazi mdogo wa mlango na kuona dadake alikuwa anatoka na walinzi wote, na aligeuka haraka sana na kisha kurudi chumbani. Hakupoteza muda, alimvisha nguo Imran tena nguo za dadake, akamfunika mwili mzima pia. Mbona umefanya hivi sasa Princess Jabiri? Itasaidia kama watatu kwa mbali wajua kwamba ni msichana kuliko kumuona akiwa ni mvulana. Okay, sawa. Walikubaliana vile na mambo yote waliofanya kwa haraka kweli kweli, na kisha Jabiri akambeba mgongoni Imran na kisha walitoka ndani mle kwa kufuata kile ambacho walikuwa wamekubaliana. Ndivyo walivyokuwa wamefanya wote. Jabiri alifika mlangoni na kisha hakukutana na mlinzi yoyote yule. Upande wa pili Princess Failuna alifika kwenye geti kuu na kisha kufunguliwa lango. Alitoka nje, lakini kuna watu walikuwa wanamfuatilia kwa ukaribu kabisa bila yeye kujua. Hakujua kabisa kama alikuwa anafuatiliwa na watu wale ambao walikuwa kama vile mavazi ya jeshi la ikulu. Walikonyezana mara baada ya kuona Princess alikuwa anatoka nje ya uzio wa jumba la ikulu. Haraka sana waliondoka na kisha kukielekea chumba cha Prince Muniri, lakini walipofika hawakufanikiwa kabisa kumkuta. Kama yupo tutampata wapi huyo? Waliulizana vile. Sijajua yuko wapi, pengine labda tumsubiri hapa hapa mpaka atakaporudi tumpatie taarifa hii. Lakini alisema kwamba tukipata taarifa tumtafute muda wowote ule. Hauoni kama tutakuwa tunakosea? Hapana, sisi hatuna makosa. Tumekuja kumpatia taarifa tujamkuta kwake. Tukae hapa mpaka hapo atakaporudi atatukuta na kisha tutampatia taarifa. Okay, sawa. Walikubaliana vile na kisha waliendelea kusubiria tu. Nimechoka kweli yani kumbe kwenu mbali namna hii. Mara baada ya mwendo wa dakika kadhaa hivi kwa kutumia njia za uficho, walifanikiwa kufika salama kabisa nyumbani ambako alikuwa anaishi Anesia. Jabiri alizungumza mara baada ya kuona mandhari ya eneo hilo ambalo alikuwa anaishi Anesia. Palikuwa ni chakavu sana. Nyumba ilikuwa ni nyumba ya udongo ambayo hii ilikuwa imeezekwa kwa nyasi kavu. Mlango ulikuwa ni mlango wa makuti. Aliunyanyua tu mlango ule wakati anafungua kwa sababu haukuwa unahitaji kabisa kufungwa na kufuli. Ndiyo mheshimiwa, hapa ndiyo kwetu, karibu, alijibu vile Anesia na huku alikuwa anaingia ndani mle. Kwani unaishi peke yako kabisa hapa? Aliuliza vile Jabiri. Hapana, naishi na baba hapa, alijibu vile Anesia. Baba yako? Kwani yuko wapi baba yako? Akauliza vile tena Jabiri. Baba yuko kazini. Na anafanya kazi gani baba yako? Baba yangu ni fundi seremala tu. Fundi seremala? Ndiyo. Asante sana, nashukuru kumpokea rafiki yangu. Nashukuru sana pia kupajua nyumbani kwenu Anesia, alizungumza vile Jabiri. Na asante nairudisha kwako mheshimiwa. Nyumbani kwetu ndio kama unavyopaona hapa. Sisi ni mafukara sana, mbele ya kucheze nyuma ya kutingishiki vile vile, alijibu vile Anesia na huku alikuwa anakaa kitandani. Usiseme hivyo Anesia. Bado tuna muda wa kuyajenga maisha yako kupitia kazi ambayo unaifanya pia. Inakuingizia kipato mkono unaelekea kinywani. Mshukuru sana Mungu kwa hilo. Wapo watu wengi nyuma yako analia, hata hiki kijucho ambacho nakipata wewe wao hawana kabisa. Nje maisha yao ni magumu mno, hata ndani maisha yao ni magumu. Wanalala nje, maisha yao ni magumu mno. Maisha yetu ni kama ngazi, wapo waliopo ngazi za chini na wapo waliopo kwenye ngazi za juu na ngazi za katikati pia. Lakini level yetu amini kwamba ni moja tu. Usijitie unyonge kwa hali yenu. Wewe ni jasiri, mikono ulionayo inaweza kugeuza hali mlionayo. Mimi nakuahidi Anesia, kwa msaada wako ambao umenifanyia, nitabadilisha maisha yako yote mara baada ya muda mchache tu, alizungumza pale kwa urefu sana Prince Jabiri. Shukrani za dhati zimwendee sana Mwenyezi Mungu kwa kukuleta katika dunia hii, dunia iliyojaa walimwengu wa ajabu kweli kweli. Wewe umejitenga kabisa katika fungu la walimwengu hao. Hakika mheshimiwa, wewe ni zaidi ya shujaa. Kisa chako kifupi tu kimenifanya mimi niingie kwenye mpango huu licha ya kwamba sijui chanzo chake. Moyo wako mweupe kabisa, haujali heshima wala cheo ambacho ulichonacho katika ufalme. Unataabika tu hivi kumsaidia mpita njia mmoja ambaye hauna hata tone naye la damu. Hakika narudia tena kusema kwamba shukrani za dhati zimwendee Maanani kwa ufundi mkubwa aliotumia kukumba kiumbe kama wewe, alizungumza pale Anesia.
Shukrani za dhati zikuende wewe uliyeshiriki kumsaidia rafiki yangu kumtoa katika eneo la hatari kuja hapa, kwa sababu bila wewe tusingepata kabisa njia mbadala wapi tumpeleke. Lakini umejitoa kimasomaso na kulipokea furushi hili licha kwamba ni zito bila mfano wake. Hakika nao Anesia, sijachoka kabisa kukushukuru. Walizungumza mengi sana wawili hawa, na walikuwa na pia na maelekezo muhimu sana kuhusu mgonjwa. Na huku Prince Jabiri alisimama na kutoka nje, na huku alikuwa anasindikizwa na mwenyeji wake Anesia. Kwa hapa nafikiri inatosha sana wewe, hata ukirudi huko tatizo litakuwa hakuna kabisa. Lakini na kwa sasa namchunge sana mgonjwa. Halafu kingine kule kwa Princess, usionekane tena kipindi chote hiki ukiwa na muuguza mgonjwa. Kwa huu muda wote ambao hautakuwa unafanya kazi, mimi nitakulipa mara mbili zaidi kwa kile ambacho alikuwa anakulipa kabla. Halafu mimi sitakuwa nakuja hapa hata siku moja. Najua fika tuko mtegoni, kwa hivyo sitaki kukuingiza katika hatari wewe pamoja na rafiki yangu. Kwa hivyo usiponiona nakuja hapa wala usifikirie vibaya. Itakuwa ni kwa sababu ya kiusalama tu, na akiamka msalimie sana na mweleze ukweli wote ambao unaujua. Alizungumza pale Jabiri. Nitashika vyema kabisa na sitayaacha yote. Na kwa ile mheshimiwa, sitokwenda kinyume na hivyo ambavyo umesema. Na kuhusu mshahara wangu kwa muda wote ambao sitahudhuria kazini, wewe acha tu, mimi nimetoa sadaka tu kama msaada pia. Sio kila kitu lazima unilipe, hapana. Yapo mambo tunachukulia kama utu tu, na kama ni pesa, hata kama nitanilipa mara 10 zaidi, zinaweza hata zisimalize shida. Matatizo maliza pesa, lakini pesa nazo maliza matatizo. Acha tu nitasimama katika hali yangu, kwa kuwa moyo wangu ndio umeamua kulifanya hili, na sijashinikizwa na mtu yoyote ule kufanya. Na kuhusu hilo ondoa mashaka kabisa, alijibu vile Anesia. Uzalendo ulimshinda kabisa Jabiri. Alimvuta na kisha kumkumbatia kwa nguvu binti yule, na huku sikioni alikuwa anamchombeza kwa sauti ya kudeka hivi, tutaonana tena Anesia. Alizungumza vile Jabiri na kisha alijinyasua kifuani mwa binti huyo na kumwacha Anesia akiwa na tafakari tu kumbatio hilo. Hakuamini kabisa kama angepata nafasi siku moja kukumbatiwa na mtoto wa mfalme. Alikuwa anajihisi fahari kubwa sana binti huyo. Kwa mbali mkono ulimtoka mafichoni, japo Jabiri aligeuka na kumbatia mgongo, lakini Anesia alikuwa anampungia mkono wa kwaheri Jabiri. Pumbavu wakubwa sana nyie. Mmeamua kunichezea mchezo, si ndio? Hapana mheshimiwa, alikuja hapa. Alikuja hapa vipi sasa? Mbona hamna mtu sasa? Tuamini mheshimiwa kwamba alikuja hapa mdogo wako. Walifika yalipo makazi ya princess mara baada ya madada wale kufikisha taarifa, lakini taarifa zao zilionekana kwenda mrama kabisa mara baada ya kukuta chumbani kwa princess alikuwa patupu kabisa bila kuwa na mtu yoyote ule. Prince alikasirika kweli kweli. Nawapatia onyo la mwisho, msirudie tena ujinga kama huu wapumbavu wakubwa nyie. Yaani mnanifuata haraka haraka, mnaniambia kwamba mmemuona alafu eti hamna mtu. Jiangalieni sana nyie. Sasa jichungeni mno, kwa mara nyingine tena mkikosea shabaha yenu nitawamaliza bila kuwa na huruma. Alizungumza vile mwanamfalme Muniri na huku alikuwa amefuka kwa hasira. Alizungumza vile mwanamfalme Muniri na huku alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Alifunga mlango kwa ghadhabu na kutoka akiwaacha madada wale walikuwa wanatazama na tu bila majibu. Hivi chumba si hiki hiki ambacho aliingia ama sio hiki? Ndio hiki hiki. Hasa toka ameenda wapi? Ina maana kwamba kageuka jini ameyeyuka tu au kutoka kwenye kona pale kwenda kwa kaka yake na muda gani ambao ametumia hata tuchelewe namna hii jamani? Hii ni ajabu kweli kweli yani. Hakuna chumba kingine hapa, labda huenda amerudi kwake. Lakini sio kwa muda mfupi hivyo hami. Yani alimanusura tu wawe eti. Ni kazi na ngumu kwa kweli. Walishusha pumzi zao mara baada ya mazungumzo hayo. Tuvumilie tu sasa, tutafanyaje? Sawa sawa, basi tutoke chumbani kwa watu tusije kupewa kesi ya wizi bole. Maana hamna dogo hapo najua. Walisemezana vile na kisha walikuwa natoka ndani mle. Hawakuamini kabisa vichwani mwao kama walikuwa wamemkosa kirahisi kama vile Jabiri. Usiku ulipita, mawio yakatokea na asubuhi kupambazuka. Masaa yalizidi kusonga mbele kwa kasi kubwa kweli kweli. Siku zilikuwa zinazidi kusonga mbele. Ilikuwa ni wiki hatimaye mwezi kabisa ulikatika bila majibu ya upelelezi kukamilika. Ukimya ule uliwapatia matumaini makubwa sana Muniri pamoja na mamake Zuleka. Waliamini kabisa kwamba huenda ile sumu ambayo alikuwa amemdunga ilikuwa imeshakwisha kuyabeba maisha yake. Walisahau kabisa kwamba analolipanga Mungu mja hawezi kabisa kulipangua. Siku hadi siku Imrani aliendelea kupata afueni akiwa katika mikono salama kabisa ya babake na Anesia pamoja na Anesia mwenyewe. Kijana wangu, naona sasa hali yako imeimarika. Kesho panapo uzima na salama nitakupeleka kwa babu moja hivi akupatia dawa za kuondoa kabisa hiyo sumu katika mwili wako. Maana sumu uliyopewa ilishambulia damu yako na ungelipoteza maisha kama usingekuwahi mapema. Alizungumza pale babake na Anesia, na huku alikuwa ananitazama machoni kwa huruma kweli kweli. Ulikuwa na usiku tukawa tunapata chakula cha usiku.
Nashukuru sana jamani. Dada hapa kanielekeza kila kitu kuhusiana na nyinyi siku moja tu mara baada ya kuzinduka. Na ushukuruni sana kwa msaada mkubwa ambao mmenionyesha. Nilizungumza vile kumjibu kwa sauti ya chini na huko nilikuwa nazungusha macho na kuwatizama kwa pamoja. Anisia alikuwa na tabasamu tu muda wote. Mshukuru ndugu yako tu kwa sababu yeye ndiye amekupigania usiku na mchana, kwenye jua na kwenye mvua. Amehakikisha unapata dawa na unarudi katika hali yako ya awali. Na kweli jitihada zake zimezaa matunda. Leo hii una takriban wiki kadhaa sasa hivi umerudi katika hali yako, japo hujakaa sawa kwa kiwango kinachotakiwa, lakini afadhali sasa hivi unaonekana uko vizuri. Alizungumza vile baba yule na huku alikuwa ananitazama sana machoni. Anisia, nakushukuru sana kusema ukweli kwa wema wako wote. Hakika mimi sina chochote ambacho naweza kukulipa zaidi ya kunyosha mikono juu kwa Mungu na kukuombea maisha marefu yaliyokuwa na baraka na neema tele yawe nawe maishani mwako mote. Hakika wema wako ni mkubwa sana. Nashukuru sana kwa kunipigania na kutoka katika fungo la wafu. Usiseme hivyo Imrani. Babangu ananiambia kila siku kwamba wema ni akiba na ubaya ni akiba pia. Kama unavyojua akiba haiozi. Nimetunza akiba ya wema kama ambavyo baba huwa ananiambia kila siku. Hauna sababu ya kunishukuru sana eti. Alizungumza vile Anisia na huku alikuwa ananisogelea na kunigusa mkono. Baba alitoka ndani na kutuacha peke yetu wawili ndani mle. Huku Anisia alikuwa anaendelea tu kunitibia kwa kunipozia dawa ambayo hii ilikuwa kwenye kikombe muda ule. Kesho kuna sehemu nitakupeleka Imrani. Kuna babu mmoja hivi akakufunza mazoezi kusudi siku nyingine uweze kujilinda mwenyewe unapokamatwa. Na imani mzee yule atakusaidia sana kwa sababu amewafundisha wengi sana hapa kijijini na wamekuwa ni wapambanaji wazuri sana. Wengine wameajiriwa pia katika falme mbalimbali. Alizungumza vile Anisia na kisha alikaa kimya, na mimi katika ukimya ule nilipitia pale pale kabla sijafunga kinywa changu na kuzungumza. Kwa nini unafanya yote kwa ajili yangu Anisia? Nilimuuliza vile jambo lililomfanya asitishe kwanza kupoza ile dawa. Alinyanyua macho yake na kisha kunitazama na kisha akanipatia kikombe kile cha dawa na kuzungumza. Kunywa dawa hiyo Imrani. Alizungumza vile na kisha kunipatia kikombe kile mara moja. Nikakipokea na kisha kubugia fundo moja chungu la dawa ile, kama unavyokunja sura pindi unapokunywa dawa kutokana na uchungu wa dawa hiyo. Na mimi pia nilipata uchungu vile vile ambapo nilikuona katika hali kama ile. Nikajikuta tu nikiwa nimeingiwa na imani ya kukusaidia, lakini hili sio muhimu sana. La muhimu ni kwamba kama nilivyokueleza ulipozinduka tu siku ile, maisha yako yamekuwa ni mafupi sana ukirudi katika ufalme, kwa sababu sasa hivi umepewa sifa ya uasi. Kwa hivyo utakapoonekana tu katika ufalme ule utashambuliwa na kuuawa, na mimi sitaki kabisa nikupoteze mapema. Kwa hivyo nahitaji ufanye mazoezi mazito, ujue kupambana ili kusudi nawe ujilinde usije ukauawa kirahisi tu. Sio tumeelewana Imrani? Aliuliza vile Anisia. Nimekuelewa vizuri sana Anisia, na mimi nataka nirudi huko huko kwa wote walionifanyia ubaya kama huu. Ni muda wao sasa wa kulipa ubaya. Namhitaji sana Muniri. Wazimu ulianza kunikumba pale pale, nikajikuta niko napaza sauti kama simba kwa hasira kweli kweli. Misuri ilitimka ajabu kweli kweli. Sauti ile ilimshtua sana Anisia. Anisia alinitazama tu kwa hofu na huku jasho dogo lilikuwa linapenya. Vitondo vya ngozi yake vilitokeza juu ya uso wa ngozi yake. Wakati ujao napenda na kuona ukiwa shujaa Imrani. Babangu amesema kwamba kama hukufa kwa sumu ile, basi uweze kufa tena kizembe. Wewe ni shujaa kabisa Imrani. Alizungumza vile maneno hayo Anisia, na huku alikuwa ananisogelea na kunikumbatia kwa nguvu kweli kweli. Tulikaa pale hadi usingizi ukatuchukua bila kufahamu kabisa muda gani ambao tulikuwa tumelala. Nilizinduka mapema kabisa asubuhi mara baada ya kusikia sauti kubwa ya jogoo likiwa linawika upande wa nje. Bila shaka ilikuwa ni nyumba ya jirani kwa sababu pale hapakuwa na kuku hata mmoja. Niliamka na kisha kujinyosha mwili wangu, na huku nilikuwa namtazama binti yule ambaye huyu alikuwa amejitoa muhanga kunisaidia kwa hali na mali. Unataabika sana binti wewe, na sijui kabisa kinachokufanya utaabike hivi kwa ajili yangu ni kitu gani. Na je, ni upendo tu ama ni huruma ambayo iko ndani yako? Nafikiri ni upendo tu na huruma kwa pamoja. Nitakulipa siku nikiwa na maisha yangu nikitoka katika utumwa. Nilikuwa nawaza vile mwenyewe na kisha nikavua mkoti wangu ambao nilikuwa nimevishwa. Nilimfunika binti yule ambaye alikuwa amelala chini bila kujifunika kitu, na kisha nilitoka nje sehemu ambayo kulikuwa na wazi mkubwa. Taratibu nikaanza kwa kutembea na kisha nikaongeza kasi na kuanza kukimbia nikiwa nazunguka katika eneo hilo hilo, nikiwa naendelea tu na zoezi kama hilo. Nilikatizwa mara baada ya kusikia sauti ya makofi. Mara moja niligeuka ilipokuwa natokea makofi yale. Nilimkuta akiwa ni Anisia akiwa amesimama kando kidogo ya mlango. Yeye ndiye alikuwa anapiga makofi yale. Vizuri sana. Umenifurahisha sana leo kuliko siku zote zile. Na kwa akili yako nilidhani ya kwamba nitakuwa bado nimelala.
Wakati unaamka mimi nilikuwa nimeshaamka mapema tu, sema nilikuwa sijatoka kifuani mwako. Alizungumza vile Anisia kwa sauti tulivu na kwa alikuwa anazikanyaga hatua za madaha kunisogelea mimi. We mwongo kweli wewe. Yaani hadi nakutoa kichwa chako na kiegamiza chini nilifanya taratibu kuweza kusikia. Eti unasema kwamba umeamka kabla yangu mimi? Hapana bwana, wewe ni mwongo. Nilijibu vile kwa kumtania Anisia. Yote tisa Imrani. Lakini furaha yangu kubwa sana ni kukuona unafurahia na kurudi katika hali yako ya kawaida. Kwa sasa ni asubuhi sana, tazama hata jua bado halijatoka vizuri. Bado kuna utando na kiza kikubwa tu, japo kumepambazuka lakini hakuja kucha bado. Alizungumza vile Anisia na hapo tayari alikuwa ameshanifikia. Ushauri wako sasa ni rudi ndani au? Niliuliza vile taratibu na huko nilikuwa namtazama binti huyo. Hapana, mimi hapa ndio mwenzi wako kwa sasa hivi. Wapo wewe basi na mimi nipo. Nitahakikisha unakuwa sawa. Ni kwa nini nafanya hivi? Ili usijione kama uko ugenini. Nifanye kwa rafiki yako wa karibu. Alizungumza pale kwa sauti ya chini Anisia, na huko alikuwa ananitazama machoni tu. Nashukuru sana Anisia. Nilitoa sauti ya upole na kumjibu binti huyo, na kisha alinipatia kampani kwa kunisaidia kuninyosha viungo taratibu. Kweli kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Nililiamini hilo kadri ambavyo nilikuwa nazidi kufanya mazoezi na binti huyo karibu. Nilikuwa najisikia vyema kabisa hata kujikuta nikiwa na mzoea maradufu. Siku moja ilipita, na siku ambayo ilikuwa imefuata tu ilielekea kwa yule mzee ambaye nilikuwa nimepewa taarifa zake kwamba alikuwa ni mtaalamu wa mapigano. Mara baada ya hatua ndefu tulifika na kisha kutia nanga nje ya nyumba ya mzee yule. Ilikuwa ni nyumba ambayo usingedhani kabisa kama kuna mtu ndani alikuwa anaishi, kwa namna ambavyo mazingira yalikuwepo pale. Anisia, huyo mzee kweli ndio anaishi humo ndani? Niliuliza vile, na kwa macho yangu yalikuwa yanapekua kila upande wa kijumba kile kidogo cha udongo. Ndio anaishi hapa hapa, wewe tulia utamuona tu. Alizungumza vile kisha akaanza kuita. Babu, aliita vile Anisia, lakini hakukuwa na mafanikio. Akarejea tena kuita, lakini hakukuwa na sauti yoyote ambayo hii iliibuka na kisha kujibu wito ule. Alikata tamaa kabisa ya kuita na kisha alibaki kimya. Nahisi yupo, pengine ameelekea kwenye shughuli zake, lakini ni nadra sana kumkosa asubuhi kama hii. Alieleza vile kinyonge sana Anisia. Sasa hapa itakuwaje? Kuhusu nini? Sikuhusu huyo mzee jamani. Imran, ina maana kwamba umechoka tayari? Hapana, sijachoka. Tusubiri sasa mpaka hapo atakaporudi ndio tuzungumze naye. Alijibu vile Anisia. Basi ana shida. Nilijibu vile na kisha nilivuta kipande kidogo cha gogo ambacho kilikuwa kinazagaa pale nje. Nilikaa na huku Anisia naye alikuwa anatua juu ya jiwe na kukaa vile vile. Tulikaa sana nje pale. Ilikuwa ni mapema sana asubuhi ile kabla jua halijawa kali. Lakini hadi jua linakoma kabisa mzee yule hakutokea kabisa. Hiyo ilitukatisha sana tamaa wote. Huyu babu arudi leo huyu. Imran, mimi naona tu turudi nyumbani nikakuandalia dawa yako pamoja na chakula na kisha nirudi hapa tena. Sawa? Ama utakuwa ni mpweke? Aliuliza pale Anisia na huko alikuwa anasimama. Hapana, wewe nenda tu, mimi nitabaki hapa nikiwa naendelea kumsubiri. Nilimjibu vile na kisha akanitazama kwa muda na kisha akageuka na kunipungia mkono kuniaga. Nilikaa pale kwa muda nikiwa naendelea tu kuvuta subira. Ghafla mlango ukasikika ukiwa unalia. Ndani ya kijumba kile alitoka mzee akiwa na mswaki wa miti mdomoni mwake. Alinitazama na kisha alipitiliza kando kidogo ya sehemu ambayo nilikuwa nimeketi. Alianza kusukutua meno yake bila kuzungumza. Haraka nikanyanyuka na kisha kumwendea. Mzee, shikamoo. Mimi naitwa Imrani. Nimeletwa hapa na binti Anisia, amesema kwamba anajua sana ngumi. Nahitaji unifundishe mzee wangu. Nilizungumza pale kwa sauti lakini hakujibu kitu. Aliendelea kusukutua tu meno yake. Babu, nakusemesha ama we ni bubu? Nilikuwa naendelea kuuliza tu vile. Unataka nikufunze? Mara baada ya ukimya mfupi babu aliuliza vile. Ndio mzee. Nilijibu vile haraka haraka. Jibu langu lilimfanya mzee huyu anyanyue uso wake na kunitazama. Akanitazama machoni kwa muda mrefu sana na kisha kauliza, ni kweli kabisa unahitaji kuwa mpambanaji? Aliuliza tena babu huyo. Ndio babu, nahitaji. Kwa nini unahitaji kuwa mpambanaji? Nahitaji kuwa mpambanaji wa heshima ambaye baadaye nitakuja kuandikwa kwenye vitabu vya historia. Hakijatosha ulichokijibu, endelea. Ndio hayo tu babu, na sina kingine. Bado unavyo vingi sana vya kunijibu. Unataka kuwa mpambanaji kweli wewe? Ndio babu. Unahitaji kuwa mpambanaji wa kweli utakayeandikwa katika vitabu vya historia. Ni kwa nini umechagua jina hili? Alianza kushusha sauti babu na kuniuliza vile. Macho yangu yanapeleka ujumbe wa mateso kwenye nafsi yangu kipindi ambapo namuona mtu wa chini akiwa anataabika. Nahitaji na mpambanaji ambaye nitasimamia njia ya haki kutetea jasho la mnyonge dhidi ya wanyang'anyi. Babu, nahitaji nisimame kidete kuwatetea wanyonge wote kupitia mimi.
Watambe kifua mbele wakiwa na haki kama wengine pia. Babu, mimi sitamani kabisa hata siku moja kusikia mtu akiwa anadhulumika. Nahitaji mnyonge wa mnyonge, lakini haki yake apewe. Roho yangu izime dakika za mwisho kabisa nikiwa nimeshika jambia langu ambalo hili limeloa damu za wanyang'anyi wote. Hakika nahitaji sana usawa kwa binadamu wote. Jambia langu nataka lilete haki kwa wanyonge wote. Tafadhali sana babu, naomba ridhaa yako. Naomba uzoefu wako. Naomba nipatie elimu yako ya kutumia vyema jambia. Nilizungumza vile kwa urefu nikiwa nimepiga magoti mbele yake. Mzee yule alinitazama sana na kisha alifungua kinywa chake na kunijibu. Kutokea nimezaliwa hadi nafika hapa leo, nimefundisha mashujaa wengi sana, lakini kila mmoja alikuwa anakuja na maono yake. Wengi walikuwa wanasema kwamba wanataka wake wa walinzi wa wafalme na mamalikia, lakini muono wako wewe umeenda kinyume na wote ambao nimeshawahi kuwafundisha. Hakika wewe ni mshindi. Karibu sana mjukuu wangu, alizungumza vile babu yule. Nimeshakaribia mzee wangu, nilimjibu vile mzee yule kwa sauti ya unyenyekevu mkubwa kweli kweli. Aliingia ndani na muda mfupi baadaye alitoka na mkoba pamoja na kibuyu. Bila shaka kilikuwa ni kibuyu cha maji kwa muonekano ule. Akanipatia kibuyu kile kisha akarudisha mlango na kuniomba tutoke eneo hilo nimfuate. Nilipata mashaka kwa dakika za mwanzo, lakini kabla safari ilivyokuwa nazidi kusogea mbele, nilikuwa nazidi kupata ujasiri. Tulitembea umbali mrefu hadi tulipofika katika msitu mmoja ambao huu ulikuwa umetawaliwa na kijani kibichi kilichokuwa kimechagizwa na uoto wa asili uliopamba vyema msitu ule. Hapa ndipo ambapo tutaanzia zoezi letu. Umeona tawi lile pale juu? Aliuliza vile babu, na kwa alikuwa anaisontenesha kwa kidole lilipokuwa tawi hilo. Ndiyo babu, nilijibu vile mara baada ya kufuatisha kidole chake na kuliona tawi hilo ambalo alikuwa anazungumzia. Naomba niletee lile tawi, alizungumza vile mzee huyo, na kwa alikuwa anasogea pembeni na kuketi chini kwa kukunja miguu yake, alikutanisha katikati ya miguu ile. Huyu babu naye mazoea gani sasa haya? Ananifunza mazoezi ya kuwa nyani au? Nililani vile katika moyo wangu kitendo kile, lakini sikuwa na jinsi ya kufanya kile ambacho alikuwa amenituma. Niliutizama mti ule mkubwa mara kibao, na huku nilikuwa natafuta njia za kuanza kupanda mti ule kumletea tawi. Kama dakika 15 nzima nilikuwa nimesimama tu, nilikuwa nautazama tu mti ule. Hatimaye nikakata shauri na kuanza kupanda. Nilijivuta kwa nguvu zote mpaka nilipolifikia tawi lile ambalo lilikuwa ukingoni kabisa mwa mti ule. Nilifanikiwa kulitoa na kushuka chini nikiwa hoi bin taabani kabisa. Panda tena kwenye mti, alizungumza vile mzee yule mara baada ya kumkabidhi tawi hilo. Babu tena? Nilishtuka sana, lakini babu hakujibu zaidi, aliendelea tu kutulia vile vile kama ambavyo alikuwa, na kwa alikuwa amekunja mikono yake kama monkey fulani hivi. Nilinyanyuka tena kwa ghadhabu na kupanda mti ule, lakini safari sikuliendea tawi zaidi, nilikwea tu mpaka juu na kisha nikateremka na kumwendea babu hadi pale ambapo alikuwa ameketi. Panda tena, alizungumza pale babu. Sasa babu, haya mazoezi gani babu? Kwani babu ananifundisha kuwa nyani? Yaani kweli babu umenitoa kote kule kuja kunipandisha miti tu huku? Haya ndio mazoezi kweli? Nilihoji vile na huko nilikuwa namtazama babu, lakini hakujibu chochote kile, na kila ambapo alikuwa anazungumza alikuwa anakaa kimya tu bila kuzungumza kitu chochote. Niliendelea kufanya mazoezi yake akiwa amefumba macho tu muda wote. Lakini babu, nilinyanyuka vile nikiwa nimefura kwa hasira kweli kweli. Nilikwea mti ule kuelekea juu kama ambavyo nilikuwa nimefanya awali, lakini kabla sijafika juu yule mzee akanyanyuka pale ambapo alikuwa ameketi kama mshale. Alipanda haraka haraka kwa kuruka kama nyani na kuketi katika tawi moja gumu, na kisha akawa ananitazama tu haraka haraka. Mfano ule ukanipatia jibu la haraka ambalo hili nilijua kabisa ni kitu gani ambacho babu huyu alikuwa anakitafuta kwangu. Bila shaka nilizungumza pale, kisha nikaanza kuongeza mwendo kupanda kwa kasi kwenye mti ule. Sikufika mwisho, nikashuka nikaanza kupanda mwenyewe bila kuambiwa. Nilifanya vile mara kadhaa mpaka pale mzee yule aliponizuia. Tayari muda ule alikuwa chini amerudi katika pozi lake lile lile la mwanzo. Naam babu. Nilifika mbele yake, akafumbua macho yake na kisha kuniomba nifungue viganja vyangu nimuonyeshe. Nikatoa viganja na kisha alitazama namna ambavyo vilikuwa vimebadilika rangi na kuwa vyekundu kabisa. Unajua ni kwa sababu gani nimekupatia zoezi kama hilo? Akaniuliza vile babu. Hapana babu, sijajua. Na mimi nikamjibu vile, na huko nilikuwa navitazama viganja vyangu vile. Naitengeneza mikono ya mpambanaji anayeweza kupambana na watu 1000 bila mikono yake kuchubuka. Utafanya hivi kila siku kusudi ujenge uimara katika viganja vyako. Zoezi litakalokuwa linafuata hapa ni kusimama na kukaa. Haendelea na zoezi, alizungumza vile babu yule, na kisha kuniachia nifuatishe kile ambacho alikuwa anazungumza. Mazoezi yalifuata vilivyo usiku na mchana.
Hata niliporudi nyumbani nilikuwa naendelea kufanya mazoezi peke yangu tu, na huko nikiwa sambamba tu na dawa. Kila siku nilikuwa namwendea babu yule na kunipatia mazoezi mengi mazito. Wahenga wanasema kwamba mwanzo ni mgumu, lakini kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda mbele, nilikuwa nazidi kuzoea mazoezi yale magumu, na kwenye uchungu nikawa naweka utamu, kwenye maumivu yakapoa kabisa, maumivu ya misuli yakapotea kabisa na kufungua njia ya misuli kutokea. Athari za mazoezi yale zilianza kuonekana mara baada ya mwili wangu kubadilika kabisa. Nyama ngumu zikaanza kuota, misuli ikaanza kutokeza, tumbo likaanza kuchanika tofauti na vile ambavyo nilikuwa kabla. Hakuna zoezi ambalo lilikuwa gumu tena kwangu. Ndani ya siku 40 zenye dakika 970 na sekunde zake 57,600 tu, tayari nilikuwa ni shababi kweli kweli wa kuaminika. Nilikuwa nimeshaanza kushindikana. Mwalimu wangu alinipatia aina kedekede za mapigano, namna gani ya kupangua ngumi na vitu vingine vingi vya muhimu katika mapigano. Ewa, sasa umekuiva mjukuu wangu. Nimependa sana aina yako ya upambanaji ambayo uko nayo. Kasi yako imekuwa ni kubwa. Na kingine ambacho naweza kukusifu ni kwamba ni mwepesi sana kufurishika. Japo kwa siku za mwanzo mwanzo ulikuwa unanisumbua sana wewe, na kuona shujaa mpya sasa umezaliwa. Sasa uko fit kabisa kalikiti. Ngome yoyote sasa unaweza kuingia na kutoka vizuri kabisa mjukuu wangu. Alizungumza vile babu yule muda mfupi mara baada ya kutoka msituni kule na kurudi alipokuwa makazi yake. Nakushukuru sana babu. Japo mwanzo nilikuwa na kudharau sana, lakini mwishoni nimejua wewe ni aina gani ya mwalimu. Jina lako nitalienzi na halitoweza kunitoka kichwani mwangu kamwe. Wewe ndio mwalimu wa walimu. Nashukuru sana kwa hiki kikubwa ambacho umeniachia, na mimi nakuahidi kwamba nitakitumia vyema kufuta machozi ya wanyonge. Nilizungumza pale na huko nilikuwa namtazama mzee yule ambaye kwa jina lake sikuweza kabisa kulijua, licha kwamba nilikuwa naye kwa muda mrefu sana. Nimefika nyumbani kwangu tayari, wewe unaweza kwenda sasa. Lakini kabla hujaondoka kuna kitu nahitaji nikupatie. Subiri hapa hapa. Alizungumza pale babu na kisha aliingia ndani. Aliniacha nje nimesimama tu, na kisha alitoka na kitu kirefu ambacho hiki kilikuwa kimefungwa kwenye kitambaa hivi. Hili ni jambia. Ni jambia langu hili. Enzi za ujana wangu nilipambana sana kama mwanajeshi katika falme kabla sijaachana na habari hizo na kuwa mtu wa kawaida tu. Nilichagua maisha yangu ambayo nayapenda, ndio maana unaniona sasa hivi niko hapa. Sihitaji kabisa kusikia masuala mengi kuhusu hilo jambia. Nimeamua kukudokeza hilo tu kwa sababu umedhihirisha wewe ni special one, na pengine kupitia wewe watumwa wengi watakombolewa. Leo nakukabidhi silaha hii ambayo ni kiashiria tosha cha heshima ya pekee sana kwako. Nimechagua kukupatia wewe kwa sababu nahisi ndani yako kuna kitu cha ziada. Hii kuanzia leo ni yako mwanangu. Kazi ambayo sikuikamilisha nenda kaikamilishe mwanangu. Jambia hili kalitumia kumwaga damu za wanaharamu wote. Hakika litakupatia ushindi. Tembea nalo ukijua kwamba mimi pia naishi humo ndani yake. Alizungumza pale, maneno hayo yalionikanganya na kunijaza maswali mengi kichwani mwangu, nisijue kabisa ni wapi nianzie kuuliza. Wamenichanganya sana babu na kunipatia maswali mengi kichwani mwangu, sijui hata nianzie wapi kuuliza. Lakini naomba nikuulize kwamba eti ulikuwa ni mwanajeshi wa ikulu kabla? Nilimuuliza vile kwa mshtuko. Ndiyo babu yangu, alijibu vile na huku alikuwa ananikabidhi jambia lile. Ikawaje sasa babu, mbona sasa umeishia kuishi maisha kama haya? Nilijua tu utaanza maswali mengi kama hayo, na nimekutahadharisha mapema kabisa kwamba sihitaji maswali. Hiyo ni story ndefu na ni story nyingine kabisa, na usihitaji kabisa kumsimulia mtu. Alijibu vile kwa ukali kweli kweli. Tafadhali sana babu, mie ni kama mjukuu wako tu kwa sasa. Unaweza kuzungumza na mimi nikajua. Hautakiwi kujua. Kwa sasa hivi unachotakiwa kujua wewe ni shujaa ajaye. Basi hayo mengine hutakiwi kabisa kujua. Lakini babu, inatosha mwanangu. Usiku umeingia sana, Kisa hiki nitakusimulia siku nyingine tutakapoonana. Alizungumza vile mzee huyo na alikuwa anageuka na kuingia ndani na kuniacha nimedoa tu na kauli zake zile. Kuna siri kubwa sana ambayo babu hataki kabisa kuzungumza kuhusiana na ufalme. Sijajua sasa ni ufalme gani huo ambao walikuwa wanafanyia kazi. Kilimkuta nini hata akawa hapa? Lakini sitachoka, nitakuja kuuliza tena kusudi nijue undani wake. Na kumbe alikuwa ni askari wa ufalme. Nilikuwa najiuliza vile mwenyewe na huko na mimi nilikuwa nashika njia kuelekea nyumbani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje. Sehemu ya 9 ndio tutajua sasa itakuwaje. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix, na kujuza tu kwamba katika application ya SMX app simulizi hii ya Itakuwaje imefika mbele zaidi Na inawezekana imefika mwisho kabisa katika sehemu ya mwisho. Kwa hivyo in case unaona kusubiria unapata mchecheto kidogo, basi nikukaribisha tu uweze kupakua application ya SMX app, halafu mara baada ya kufungua utaiona simulizi pale imeandikwa Itakuwaje. Unaisikiliza halafu na enjoy kabisa mpaka mwisho kabisa wa simulizi hii. Mimi naitwa Felix